Pangia wewe kuolewa baada labda mwakani, unapokuwa umefanya uovu leo hii, una miaka mingine 7 mbele yake. Take it.
Chukua hilo.
Kama Mungu alikuwa amekupangia wewe unaolewa mwakani, ukijirahisisha saizi, maana yake unajisogezea tena. Because devil hate marriage.
Kwa sababu shetani anachukia ndoa.
So once you commit a sin, you give him access.
Unapofanya dhambi unampa nafasi.
Unashangaa mwanamke, mwanaume ambaye alikuwa kabla ya kujua ni mtiifu anakusikiliza, after dating with you amekuwa ajabu kabisa. Ukipiga simu hapokei. Niko busy. Mambo yangu hayajakaa sawa. Mambo yangu hayajakaa sawa. Mambo yangu hayajakaa sawa. Mambo yangu hayajakaa sawa. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unasubiri tu. Umekaa hapa. Why?
Kwa nini?
The evil you commit.
Yale maovu uliyokuwa umefanya.
Anakuwa ajabu. You start complaining. Mbona hakuwa hivi? Mbona alitulia sana? Mbona hivi na hivi na hivi na hivi? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Pete ya uchumba. Hii pete ya uchumba haikupi wewe access kujirahisisha kwa mwanamume anasema na kuoa. Wako wenzio wengi wamevishwa tu, zimeganda hapa. Na leo hawazivai tena. Wapo wengi tu. Sababu ile gia ya zamani ya kuoa ilipokuwa imedunda, tumeingiza gia ya pete. Kwamba ukipiga pete ya uchumba inakuwa ndo kama assurance vile. Unapigwa pete ya uchumba na unaachwa pale. Unafika, mimi ndo tayari. Jua ndo limechomoza, limechomoza. Unamfanyia hivi kila mtu. Mambo ipo huku. Pete siku hizi ya kumuonyesha rafiki yako ni ya ndoa, sio ya uchumba. Sababu pete ya uchumba wakati wowote matairi yanaweza katoka upepo. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Pete ya uchumba muda wowote matairi yanafanyaje? Yakatoka. Na safari ikaishia wapi? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Pete kama hii unasema ehe. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Hii hainaga pancha. Praise God, hallelujah. So very important.
Kwa ni muhimu sana.
Ila ya uchumba, we kuwa mpole tu. Bado kuna safari ndefu. Kuwa mpole kabisa, wala sio na pressure. Pole kabisa. Mpaka siku naingia nganga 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 kwenye shela nganga nganga nganga. Alafu kesho nganga unapigwa mba, ndo unapiga mapicha sasa, yale mapicha yale pa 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 pa. Una post kwenye magrupu yote nganga nganga. Kwa hasira, yes. Una praise God, hallelujah. Lakini ile ya uchumba pepo unaweza kutoka muda wote. Mataza pss, jakasa pss, pss, pss. Taile safari haiendelei, imestaki hapo. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Alafu hujakaa sasa unashangaa zile zinaitwaje gari gani zile? Zinaitwaje? Break down. Ehe. Sasa break down na kuja navuta. Sababu unakuwa uamini kama umeishia pale. Sasa inatakiwa break down maana yake ni wale makansela wanaokucancel kukuweka sawa, yani ili uelewe kwamba inatakiwa safari imeshaisha. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
I'm saying because I've seen.
Ninasema kwa sababu nimeona.
That's why I want all of you to be out from sin.
Ndio maana nataka wote kutoka kwenye dhambi.
Unajua kama ni msichana, you are out from sin. Hata mwanaume akisema nataka, oh, mimi sijui nini, nisipolala na wewe mimi nakuacha, mwambie niache baba. As long as I have Jesus, I am a brand new.
Kwa kuwa nina Yesu, Mimi ni toleo jipya.
I I am a brand new.
Mimi ni toleo jipya.
I am a brand new.
Mimi ni toleo jipya.
You don't have pressure.
Hauna,
Watakuja tu, watakuja. Watakuja tu, watakuja. Yani, I don't know if I'm saying.
sijui kama unaelewa ninachosema.
I am a brand new. You must know I am a brand new.
Lazima ufahamu kwamba mimi ndio toleo jipya kama na Yesu Kristo.
If you have Jesus Christ. Very important.
Ni muhimu sana.
There's no reason to rush.
Hakuna sababu ya kukimbilia
Because you are under the grace.
kwa sababu uko ndani ya neema.
You have assurance.
Una uhakika.
Sio sana ambao wewe ambao umeokoka, you have assurance.
Una uhakika.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Take it.
Chukua hilo.
Let us be out from sin.
Acha tutoke kwenye dhambi.
We should not enjoy sin.
Tusifurahie dhambi.
It's a cause of our problem.
Ndio chanzo cha matatizo yetu.
It's a first enemy.
Huyo ndio adui wetu wa kwanza, sio shetani.
Not devil. I repeat again.
Narudia tena, dhambi ndio chanzo cha matatizo yetu.
Sin is a cause of the problem. Kitu kibaya kama mtu anakuja kanisani na sali alafu anatumia gia ya kuoa anakudanganya. It's not good.
Hiyo sio nzuri.
Is it true?
Je, ni kweli?
It's not good. It can't be.
Sio nzuri na haiwezi kuwa.
If you're a man, you want to marry truly,
Kama ni mwanaume anataka kuoa kweli, Mungu atathibitisha.
God will confirm. As we bless you,
Sisi tutakubariki,
we can't stop.
hatuwezi kukuzuia.
I love marriage.
Napenda ndoa,
But about cheating,
lakini kwa habari kuna udanganyifu,
there are many churches there outside.
kuna makanisa mengi huko nje.
There are many churches. Those who love the truth, they will come here.
Ni kwa wale wanaipenda kweli watakuja hapa.
Ndio maana kuna wengine wanapoteaga mpaka mara saba. Praise God.
Mungu asifiwe.
Wanafanyaje? Anapotea mpaka mara saba lakini anaingia ndani. Because it's a family of God.
Kwa sababu hii ni familia ya Mungu.
We are learning about God only.
Tunajifunza kwa habari ya Mungu peke yake.
And our duty is to praise God only.
Na wajibu wetu ni kumpendeza Mungu peke yake.
We are not thief.
Sisi sio wezi.
So we cannot allow the dark in the church.
Na hatuwezi kuruhusu giza kanisani.
Our beauty is to see you going back with a light.
Uzuri wetu ni kukuona wewe unarudi kwako na nuru.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
This is a message that Holy Spirit gave me to talk to you.
Huu ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa ili niongee na wewe.
He said, tell my people, the great blessing is them to leave sin.
Sema, waambie watu wangu, baraka iliyo kubwa ni wao kuiacha dhambi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.